Karibu Tuzo Online.
Ahmed, hebu tuambie huko ulipo mambo jinsi yalivyokwenda. Amepoteza huko bwana.
Ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Haras El Hadud umemalizika hapa katika mji wa Cairo na kikosi chetu kimepoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo muhimu sana, ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kuangalia wapi tulipo hivi sasa na wapi tunaelekea. Na baada ya mchezo nimezungumza na mwalimu Zoran Maki kumuuliza imekuwaje hii leo. Anasema kwake mchezo leo umekuwa ni bora sana na kwamba mchezo leo ni tofauti kabisa na michezo miwili ya mwanzo, kwa maana dhidi ya Ismailia pamoja na Abu Hadod. Mchezo leo ni mchezo mkubwa kulinganisha na ukubwa wa timu yenyewe na ukilinganisha vile vile na ukubwa wa wapinzani wetu, na kwake yeye amefurahi kwa maana ya kwamba mchezo umempa nafasi ya kuangalia wapi alipo na wapi anaelekea. Kwa lugha nyepesi anasema ni kupoteza kuliko kuwa kuzuri, kwa maana unapoteza ili uangalie madhaifu yako uweze kazi. Anasema kwenye mechi hizi za pre-season matokeo si kitu cha muhimu sana, muhimu ni kuangalia wapi timu yako ilipo na wapi inaelekea. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu anasema amefurahi kupata mechi kama hii dhidi ya Haras, ni mechi ambayo imempa kipimo halisi kwa vijana wake. Lakini anaelezea kwamba sababu ya timu yake hii leo kutocheza vizuri, anasema eneo la katikati halikuwa vizuri sana na vile vile hatukutengeneza nafasi nyingi za mabao. Hii ikapelekea kwa kiasi kikubwa kushindwa kucheza aina ya mpira ambao amekuwa akiwafundisha. Lakini vile vile ameelezea wazi ya kwamba hii leo timu yake ilikuwa slow kidogo, tofauti na falsafa yake ambayo amekuwa akisisitiza mpira wa kasi, mpira wa kushambulia sana. Leo imekuwa tofauti kidogo, vijana wake walikuwa slow, inawezekana ni kwa sababu ya safari na vitu kama hivyo na mazoezi kuwa magumu, lakini yote kwa yote ni kwamba mpira umemalizika na matokeo ni kwamba Simba tumepoteza kwa kufungwa mabao 2-0, na hivi sasa narejea zetu katika maskani yetu Ismailia, na kesho ratiba inaendelea kama kawaida, na mwalimu Zoran Maki anasema kwamba amebakisha michezo miwili ama mmoja ili kuendelea kuangalia vizuri zaidi kikosi chake, na baada ya hapo atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema yuko wapi kwa upande wa kiufundi. Yote kwa yote niwaambie tu wana Simba ya kwamba tumepoteza mchezo leo, lakini lisiwatie wasiwasi hilo, tupo kwenye kujenga timu, kwenye kutengeneza kikosi, na tunachokiangalia hapa ni kwa namna gani timu ina develop, ni kwa namna gani timu inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa mchezo leo, licha ya kupoteza, lakini kuna progress ambayo mwalimu kaiona ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini muhimu zaidi ameona udhaifu uko sehemu gani na ndicho ambacho anakwenda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezo mwingine tutawajulisha itakuwa na nani na ni lini, na utakuwa ni mchezo aidha wa mwisho ama wa pili kutoka mwisho.
Nani atacheza? Anaupisha rali. Israel Patrick anaucheza. Henok! Kondakta amepewa usukani na anaendesha kwa sifa sana. Henok Inonga Baka, baada ya kuwaonesha Simba namna gani ambavyo alivyo bora kiulinzi, anakuja kuwaonesha upande wake wa pili namna gani anavyoweza kuwa hatari katika mipira juu.